Tatizo la kujaa maji na kusababisha barabara kushindwa kupitika pindi mvua kubwa inaponyesha katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam limeendelea kuwa kero, huku athari zake zikiukumba mradi wa mabasi ya haraka ambayo kutokana na tatizo hili hulazimika kusitisha safari kwa muda kupisha maji. Kwa takriban saa 4 mabasi haya mwendokasi katika eneo hili la Jangwani yalikuwa yanashindwa kufanya kazi zake kama kawaida kutokana na maji kujaa na kupita katika barabara hii katika eneo la Jangwani. Ni eneo ambalo limekuwa korofi kwa kipindi kirefu, ambapo pindi mvua kubwa inaponyesha maji yamekuwa yakijaa hapa na kusababisha kero hii ambayo hii leo pia imewapata wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Wakazi hapa wanasema tatizo kubwa ni eneo la mto kujaa mchanga na uchafu pamoja na ujenzi ambao unazuia maji kupita na kuingia baharini.
Kule kunakopelekwa maji yaende baharini kuna watu wamejenga, na ndio ukiangalia huu mzunguko wa hapa, maji yanapita hapa darajani yanazunguka pale, alafu yanarudia pale kwenye mataa, yanarudi yanazunguka. Huu mzunguko hautaisha sasa, unaweza kuchukua masaa mengi sana kuja kumalizika. Sasa tunachokihitaji sisi sio kupanuliwa kwa huu mto. Kupanuliwa kwa huu mto ni kusogeza maji kwenye nyumba za wananchi. Kwa maana hiyo serikali inakuwa kama inawafukuza wananchi, haiwataki. Wauchimbe huu mto kurudisha ule urefu wake wa chini na kisha waujengee.
Tatizo kama hili limetokea kipindi cha nyuma na limetokea kipindi cha sasa hivi. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu ambao ni sikivu ilete wataalamu waangalie kwa kina ni namna gani wanaweza wakatatua tatizo la Jangwani ili lisitokee tena.
Athari za kujaa maji katika eneo hili linaathiri pakubwa mradi wa mabasi ya mwendokasi ambao hivi karibuni ulipata tuzo ya C40 Bloomberg Philanthropies ambayo hutolewa kila mwaka katika miradi inayotekelezwa kwenye maeneo mahususi matano ili kutambua jitihada za majiji wanachama wa taasisi ya mtandao wa majiji zaidi ya 90 duniani ya namna bora ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ulimwenguni kote. Charles Newe ni mkurugenzi wa kampuni ya UDART inayoendesha mradi huu. Anasema hali hii imewasababishia hasara ya zaidi ya shilingi milioni 50, lakini pia wameendelea na shughuli ya upanuzi wa eneo la mto pamoja na kuondoa uchafu ambao umekuwa ukipunguza kina cha mto, hali ambayo itasaidia kumaliza tatizo hili siku za usoni.
Tunaposimamisha huduma, kwanza tuna ile hasara tuangalie sana, lakini ile huduma kwa watu, kwa sababu tunasafirisha kwa siku takriban watu 100,000 ambao wanaenda na kurudi. Tunapokuwa tumesimamisha namna hii, wanapata usumbufu sana abiria wetu. Hicho sisi ndo tunaona kinatukwaza sana. Of course kuna financial losses tunapata. Last time tulipata hasara kubwa zaidi kwa sababu kulikuwa na uharibifu kwenye magari yetu ambao sasa hivi hatutaupata kwa sababu tulikuwa tumejiandaa zaidi.
Hapa ni katika eneo la Kinondoni Mkwajuni, maji yakiwa ndani ya nyumba za wakazi wa eneo hili. Mama Frida Nkini ameishi hapa kwa miaka 33 hivi sasa. Anasema eneo hili kwa kawaida huwa halijai maji kiasi hiki, lakini kutokana na daraja la eneo hili kuzidiwa na uchafu kumesababisha maji kuingia katika makazi ya watu.
Pale darajani pamejaa uchafu, pana matakataka mengi, kuna michanga imejaa. Kwa hiyo hilo ndio tatizo ambalo linasababisha maji kuingia maeneo haya. Endapo kama serikali itaamua kufukua pale, kutengeneza lile daraja vizuri, sisi haya mambo ya maji hamna.
Matakataka imezidi sana, na sababu ni gogo katika chini ya daraja. Matakataka yote yanakuja hapa kwa sababu daraja na gogo limekuwa haiendi matakataka. Ndio maana maji yanapokuja kwa wingi katika mafuriko yanatawanyika, ile maji yanatanua kuingia katika majumba ya watu.
Nyuma yangu ni jengo ambalo ndio makao makuu ya mabasi ya mradi huu wa mwendo kasi ambayo imejengwa katika eneo hili la Jangwani. Ni swali ambalo wananchi wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa nini mradi huu uje kuwekwa hapa eneo ambalo hata wakazi wa kawaida walihamishwa kutokana na kuwa na vurugu za maji pindi mvua zinaponyesha. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Idi Uwesu wa Sauti Amerika.